Ambayo ukiwa na risk to reward ratio yoyote kwenye market utakuwa profitable. Hii perceived value iliyopo kwenye industry ambayo kila mtu anataka kufika, mimi nilifika kwa kutumia these 5 years, ila wewe unaweza ukafika in just a single week. Unaanza bado hujawa profitable, uweze kutafuta namna ya kuwa vizuri kwenye hivi vitu vyote viwili. Trading career yako iliharibika mwanzoni kabisa ulivyopokea tu information juu ya forex trading, na hii inatokana na sababu kwamba information ulipokea kutoka kwenye source ambayo sio source sahihi, lakini sometimes umepokea kwenye source sahihi, ila namna yako ya kuinterpret information ikawa sio sahihi. Na hii mwanzo wa mtu kuingia kwenye trading katika namna ambayo sio sahihi inafanya watu wengi wanapoteza mwaka mmoja mpaka miaka 3 kwenye vitu ambavyo vinapelekea wao kuwa na wrong expectation na kwenye vitu ambavyo haviwezi kujenga chochote in the long run. Na hapa hii ni the same kwenye biashara nyingi huko online, ila kwenye forex gap linakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu low barrier entry na high perceived value, kwamba ukiingia hamna kitu chochote ambacho unatakiwa uwe nacho ili kuweza kutrade. Mtu anaweza ikawa haufahamu chochote, ukafungua tu akaunti ukadeposit pesa, broker hata kuuliza kuhusiana na experience yako, na hata kama atakuuliza useme hauna experience yoyote, hata ukataza kutrade. Mentor hata kuambia kwamba you don't have to trade right now. Majority of them ndio iko hivyo, kwa sababu anataka utrade, earn something from your trading, labda commission, labda hela ambazo utapoteza and all these things ni just a dark side of the forex. Lakini pia hii perceived value ambayo ni kubwa sana, wapo watu wengi wanaifikia. Baada ya kuifikia, watu ambao wanaingia wanakuwa wanahisi like wamefika pale katika siku 5, katika miaka 2, lakini unakuta majority of them ambao ukiona wamefika kwenye ile perceived value, mtu ametumia a lot of years kuweza kufika hapo. Lakini pia watu wengine wanakuwa wamefika kwenye ile perceived value kwa kutumia a lot of years, ila wanajua kabisa kwamba nikitaka niambie watu ukweli, watu hawatakuwa interested na hii biashara. Tena unakuta mtu mwingine ana bidhaa zake nyingine anaziuza kwenye industry, ana prop firm, ana educational company, ana broker au chochote kile. Kwa hiyo anatafuta namna ya kukuonyesha kwamba hii perceived value iliyopo kwenye industry ambayo kila mtu anataka kufika, mimi nilifika kwa kutumia these 5 years, ila wewe unaweza ukafika in just a single week, in just a single month, in just a single year, kitu ambacho sio realistic. Kinafanya watu wengi wanakuwa na ile expectation kwamba maybe this time ninavyoenda kudeposit ndio itakuwa time yangu ya mimi kwenda kutoboa. Hii time ninavyoenda kununua funded account, hapa naweza nika make my first withdraw na ikabadili maisha yangu. Lakini ukifanya research, watu wangapi wamefanya hivyo kwa kuhope mara 50, mara 40, mara 100 bila kupata matokeo yoyote? Ni watu wengi sana, tofauti na watu ambao unaona huku nje wame make it. Sasa ukiwa kama trader ambaye bado unajitafuta, unakuwa una option nyingi za vitu gani vya kufanya ili kupata matokeo, na watu wengi wamekuwa wakifanya trial and errors kwenye hivi vitu, na hizi trial and errors zinawapelekea kwenye pain zaidi. Trial and errors zinapelekea wasipate hata yale matokeo kidogo ambayo probably labda wangepata wa kustick kwenye kitu kimoja tu. Lakini watu wengi pia hawafanyi hizi trial and errors kwa nia mbaya. Watu wanafanya trial and errors kwa kutafuta kitu ambacho ni the best kwenye trading career yao, kitu ambacho kitawatoa kwenye hizi hasara ambazo wamekuwa wakizipitia mara kwa mara. Ila leo nitakupa mbinu ya namna gani utaweza kuchagua vitu vichache tu then vitaweza kukupa profitability mapema sana. Kwenye hii video leo nitakuelekeza vitu ambavyo ni vichache sana upande wa psychology na upande wa technical, Na hivi vitu vitasaidia kuscale your trading career very faster na kuepuka vitu vingi ambavyo ni unnecessary. Tukianza na kitu cha kwanza ambacho tunaangalia sana upande wa technical kwenye hiki kitu, ila kina a different side ambayo nitakuja kukuelezea hapa pia, ni swala la vitu vingi vipo vya kufocus navyo technically kwenye hizi theories na kila kitu. Inatakiwa uchague kitu gani zaidi ni muhimu kwako kuweza kufocus nacho ili ikupe matokeo mapema. Hapa tuna winning rate pamoja na risk to reward ratio. As mtu unaanza, unakuwa na vitu vingi sana kwa ufanyie kazi, unataka ufanye mastering ya hivyo vitu, lakini uhalisia ni kwamba ni tough sana kumaster vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri ukachagua kitu kimoja ambacho uta make sure una kimaster ili uweze kupata matokeo ya mapema, sababu the more una focus kumaster vitu vingi, ukiwa na vitu 10 utajikuta hiki una kimaster 10%, hiki una kimaster 20%, kuna hiki una kimaster 50%. Unashindwa kupata kitu kimoja ambacho utakimaster 100% au 90% na kikupe matokeo. Kwa hiyo kumaster vitu nusu nusu, unajikuta haupati matokeo yote, unakuwa una feel like unajua vitu vingi sana, lakini hivyo vitu vingi havizalishi chochote. Hapa kwenye swala la winning rate pamoja na risk to reward ratio, lazima uangalie ni kitu gani ni rahisi kwako kuweza kukiachieve, kiasi kwamba ukikiachieve hicho kitafanya uweze kuwa profitable moja kwa moja. Nikianzia kwenye swala la winning rate, mtu ukiwa na winning rate ambayo ni kubwa sana, let's take an example, una winning rate ya 80% au 90% au 95%. Hii ni aina ya winning rate ambayo ukiwa na risk to reward ratio yoyote kwenye market utakuwa profitable, hata kama ni 1 ratio 1 risk to reward ratio ndio unatrade nayo, kwamba ukiriski moja una expect kupata moja, una chances za kuwa profitable kwa sababu tukiongelea hapa kwenye series ya trades 100, kwanza hauna any chance ya kupata losing streak ya trade 6 7, lakini cha pili unakuwa una guarantee kwamba kwenye trade 100 una nafasi ya kuwin, kwa sababu winning rate yako ni 95. Unajua kwenye trade 100 na nafasi ya kuwin 95 trades, labda winning rate yako ni 80%. Unajua kwenye trades 100 na nafasi ya kuwin 80 trades. Kwa hiyo hata kama utakuwa una win, una riski moja ku win moja, still una nafasi kubwa ya kuwa profitable, na at the end of the year utatengeneza very good return on investment. Lakini kwa mfano hauna winning rate nzuri, unaweza ukachagua pia kufocus na risk to reward ratio. Kwa hiyo risk to reward ratio upande huu ni kwamba ukiwa na risk to reward ratio nzuri, let's say kuanzia 1 ratio 10 kama ambayo tunaweka intelligence kwenye majority of trades zetu, kuanzia 1 ratio 10 pale, hata kama winning rate yako itakuwa 30%, itakuwa 40%, 50%, still una nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa profitable, kwa sababu ukiwin trade moja una uwezo wa kutake 3 losses, 4 losses, 5 losses, 6 losses, lakini bado ukawa profitable. Na hapa kwenye hivi vitu vyote viwili, mtu una focus in the long term uwe vizuri kote, lakini kama nilivyosema ni ngumu sana, ndio unaanza bado hujawa profitable, uweze kutafuta namna ya kuwa vizuri kwenye hivi vitu vyote viwili. Na mtu anaweza akawa bado anajiuliza kwamba nitakuwaje vizuri kwenye hivi vitu au nitafocus na vitu gani ili niweze kuwa vizuri kwenye hivi vitu. Tukianzia kwenye upande wa winning rate, mtu ili kucontrol winning rate yako na uweze kuwa vizuri kutengeneza winning rate ambayo ni ya juu, cha kwanza utakuwa una trade zile setup ambazo una sample size kubwa kuhusiana na hizo trade data. Ukiwa na data kubwa sana kuhusiana na trades, kwamba trade hii na nafasi nimeshai trade mara kadhaa mpaka leo nakuwa na trade hii aina ya trade na uhakika itaenda kuwin.
Sasa kama mtu ndio trader, pia unaweza ukadevelop hizi statistical data ambazo utazitumia kwenye process ambayo tunaita forward testing, kwamba una deposit a small amount of money either kwenye cent account au kwenye account ya kawaida, then unakuwa una trade sio kwa purpose ya kugrow aggressively, ni kwa purpose ya kukusanya data na uweze kuwa na statistics za kitu gani na kitu gani kina play vizuri. Of course hizi ni process zote ambazo serious trader lazima azipitie, na ndio sababu sisi tunawafundisha watu hivi vitu, ila watu wengi huwa wanaingia tu kwenye biashara moja kwa moja, wanataka kwenda kupata very huge return. Kuna process hapa katikati wanakuwa wanaikwepa. Mwisho wa siku zile huge return haziji kutokea kirahisi au zinachukua muda mrefu sana, wengine hata mpaka wana quit, unakuta hazijatokea. Kitu kingine ambacho kitakufanya improve winning rate yako, unakuwa na rating ya setups. Hii rating ya setup unakuwa mtu una high probability setups, lakini pia una low probability setup. Haimaanishi kwamba low probability setup ndio haziwin au high probability setup ndio zina win sana, hapana. Lakini mtu unakuwa na zile statistics kwamba like nimekuwa nikitrade sana pair hii na hii na hii, imekuwa inanipa matokeo chanya kuliko pair hii. Kwa hiyo mtu ukiwa unaenda kutrade hiyo pair fulani, unakuwa unajua what are the chances za kupata matokeo gani. Lakini pia kuna pair fulani umekuwa ukitrade kubuy, unakuwa more profitable kuliko ukitrade kusell. Mtu unakuwa na hizo data, unajua kwamba hii ni high probability au probability kulingana na hivyo vitu. Mtu mwingine unakuta kwenye journaling yake ameandika setup kwa kuzigrade counter trends na main trends. Kwa hiyo mtu unajua ni zipi ukizitrade una nafasi kubwa ya kuwa profitable kulingana na data zako. Kwa hiyo ukishajua hivi vitu vyote unaweza ukajua namna gani ni improve winning rate yangu. Lakini pia kitu kingine ni kucontrol frequency yako ya trading. The more una trade sana, the more unakuwa na nafasi kubwa ya kupata wins na losses, na the more kunakuwa na nafasi kubwa pia ya mzani wako wa wins au losses kuweza kuongezeka. Nikisema hivi namaanisha kwamba ukiwa na losing streak zitakuwa losses nyingi zaidi, ukiwa na winning streak pia kuna nafasi zikawa nyingi zaidi. Kwa hiyo unaweza uka control trading frequency ili kuweza kubalance na winning rate yako. Lakini tukija kwenye upande wa risk to reward ratio, hapa ndio pale ambapo mtu anatakiwa urefine vitu kiundani kiasi kwamba uwe na confidence kwenye kile unachokifanya, uwe na confidence kwamba nachukua hii trade kwa sababu hapa ni mwisho wa hii trend ambayo ilikuwepo, tunaanza trend mpya. Kwa hivyo nikiweka trade yangu hapa ndio patakuwa turning point of the market. Kama hapa patakuwa turning point of the market, nitaweka stop loss yangu not that far, kiasi kwamba itakuwa ni rahisi mimi kupata reward kubwa, risk to reward I mean. Lakini pia kitu kingine ni mtu kuwa na systematic approach ya kufanya analysis zako, na hii inatakiwa iwe very simple kiasi kwamba uwe unaweza kuforecast direction ya soko kwa kipindi kirefu, uweze kujua kwamba hii siku price action itaelekea wapi, hii wiki price action itaelekea wapi, huu mwezi price action itaelekea wapi, kwa sababu mtu kama unaanza probably hautakuwa unafanya scalping. Kwa hiyo kama una target sasa 20 pips, 10 pips, itakuwa ni ngumu sana kwako kupata good risk to reward ratio, kiasi kwamba utakuwa unaishia kutrade 1 ratio 1, probably hauna winning rate nzuri, utakuwa unapata faida. Na pia kwenye upande wa risk to reward ratio, mtu ukiangalia ni lazima uaim higher, sababu lengo la kuaim higher hapa ndio tunakuja kuangalia kwamba trades nyingi kiasi gani zitafikia kwenye ile potential ambayo ulikuwa unaiwaza. Probably trade nyingi zinaweza zisifike, especially as a beginner au mtu ambaye bado haujawa profitable. Kwa hiyo je, ile potential ambayo ulikuwa unafikiria kama haitofikiwa, Utakuwa una uwezo wa kusecure kiasi gani kwenye trade husika. Umeona, kwa sababu kwa mfano tuna target 1 ratio 10, unakuwa na room ya kufanya maamuzi mengi hapo katikati. Kwa mfano inaweza ikafika 1 ratio 7, ukaona hii trade na indication ya kureverse na kurudi kwenye entry yangu, ukaamua kutake profits zako. Lakini kwa mfano una aim 1 ratio 3, that means gap ambalo wewe unalo la kufanya maamuzi kama hayo ni 1 ratio 1 na 1 ratio 2. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wewe ukishajua kwamba hapa na focus na kitu gani na hicho kitu ndio kinipe mimi matokeo, either winning rate au risk to reward ratio, even utaweza kujicontrol emotionally. Kwa mfano mtu ambaye amesema mimi winning rate ndio kitu ambacho nitakomaa nacho mpaka kinipe matokeo, ukipata losses 5 in a row, hapo lazima emotions zako zitakuwa juu. Lakini mtu ambaye ana trade ameamua kurely kwenye risk to reward ratio, anakuwa na uwezo wa kupata losses 3, 4, 5, 6, ila anakuwa na confidence kwamba nikipata a single trade tayari nitakuwa profitable side. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Sasa najua hapa unapoangalia hii video unakuwa unatamani nikusuggestie kwamba focus na winning rate au focus na risk to reward ratio. Yes, nitakusuggestia hapa, nitakushauri 100% ufocus na risk to reward ratio, sababu tunaangalia ni kitu gani ni rahisi kwako kuweza kuachieve mapema. Winning rate, utaachieve winning rate nzuri, lakini ina take time mpaka uweze kubuild hiyo winning rate ambayo mtu una desire, winning rate ya 80, winning rate ya 70, ila unatakiwa umake sure unavyoanza trading, hata kama utakuwa na winning rate ya 30, uwe very very profitable. Na kiuhalisia by statistics, winning rate ya 30 ukiwa na risk to reward ratio even ya 1 ratio 7, 1 ratio 8, 1 ratio 10 per trade, unaweza kuwa very very profitable. Na hapa hatuongelei risk to reward ratio zile 1 ratio 50, 1 ratio 100, 1 ratio 200. Hapa tunaongelea risk to reward ratio ambayo ni rahisi kabisa na ni very very attainable endapo tu mtu ukiwa na maarifa sahihi. Lakini pia tukitoka kwenye hivi vitu viwili, pia lazima kuna vitu je vifanyie kazi baada ya hivi. Kitu cha kwanza, kama tulivyosema kule mwanzo kabisa, watu wengi waliingia kwenye trading wakiwa na wrong expectation kutokana na message ya kwanza ambayo waliipata au namna ambavyo waliinterpret ile message yao. Lazima utake time kujivua ile message ya kwanza ambayo uliipata kuhusiana na trading, mentality yako, ubongo wako upate picha mpya juu ya trading na uweze kutambua kwamba what it takes wewe kuweza kuwa profitable. Hii ni step moja kubwa sana, sababu watu wengi hawajui hard work kiasi gani inahitajika mpaka wewe ku make it in trading. Ni kweli unaweza uka make it in 1 year, in 2 years, in 3 years, even in 6 months. Watu wengi hawajui ni nguvu kiasi gani inahitajika ili ku make it in 6 months, in 1 year, in 2 years, in 3 years kama watu wengi wanavyoona, kiasi kwamba inafanya watu wengi waende 5 years, 6 years, 10 years na wengine hata unakuta hawafikia hayo malengo in a lifetime, kutokana tu na kuto kujua ni energy kiasi gani inahitajika kuweka kwenye trading mpaka mtu ufike stage useme nimekuwa a successful trader. Naamini hii video umejifunza vitu vingi sana. Usisahau kulike, comment na kushare na marafiki, lakini pia kusubscribe ili usiweze kumiss video yetu inayofuata. Ila pia kama hujaangalia video yetu zilizopita, kuna vitu vingi sana utakuwa umevikosa. Kwa hiyo taweka link hapa, utakliki hii video uende ukaangalie na video zilizopita ujifunze mambo mengi zaidi. See you.